Yes, mambo vipi mtazamaji? Hii hapa ni Kibezi Media na hapa tuko mtaani Iringa mjini kwenda kuzungumza na mashabiki wa soka kuhusiana na mchezo ambao utapigwa huko jijini Mwanza, Simba dhidi ya Yanga. Ni nini maoni yao juu ya mchezo huu wa leo ambao hakuna draw wala sare, ni lazima ni mechi iwe na mshindi ambaye ataenda moja kwa moja fainali kucheza na mshindi kati ya Azam dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa hapo kesho. Na mimi naitwa Dennis Nono, nyuma ya kamera ni Cassian Mahai. Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Sospita.
Sospita, wewe ni shabiki wa timu gani kati ya timu zinazocheza leo?
Mimi ni shabiki wa Yanga damu damu.
Ehe, twende moja kwa moja na timu yako hiyo ya Yanga. Leo mnacheza na Simba. Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kiukweli ni mgumu pande zote mbili, lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tulivyojipanga na timu yetu tuna uhakika kutoka na ubingwa pale Mwanza.
Simba wanakosa baadhi ya wachezaji wao muhimu katika kikosi cha kwanza. Wewe unamwona mchezaji gani ambao atawasumbua sana leo?
Kwa Simba hamna mchezaji wa kutusumbua. Zaidi zaidi tunaonaga kidogo afadhali Sako kidogo ndio mwenye afadhali, ila naye hawezi kutusumbua.
Hebu niambie ni kikosi gani ambacho ungependa kocha Nabi aweze kuanza nacho pale CCM Kirumba ili mnyama leo aloe kabisa kule na pumzi ya moto imgeukie yeye mwenyewe.
Namba 1 Diala, ubavu anakula Juma Shabani, katikati Kibwana na Jobu, katikati midfield Shua Boy anakaa Faisali Aucho, mbele pale Mayele kama kawaida, Faridi Musa, ubavu anakula nani mchezaji mmoja ananitoka hapo 11 11. Moroko usimpendelei sana. Moroko Aucho Ambundo hayupo, ila hata kianza Moroko haina shida, ila ndio simwamini kwenye hicho kikosi muhimu ambacho nimekutajia.
Bwana mnyama anakula ngapi leo?
Mbili zinamtosha.
Yes, moja kwa moja tayari tumeshapata mshabiki wa Simba tuweze kuzungumza naye hapa Iringa mjini. Bwana kaka, mambo vipi?
Freshi, inakuwaje?
Kama kaa, unaitwa nani?
Naitwa Peter Amani Kasuga.
Mshabiki wa mnyama, nimeshakuona na jezi kwa unajitambulisha kabisa ni mshabiki wa mnyama au sio?
Yeah, of course Simba naipenda sana. Timu ambayo inafanya vizuri, kwa hiyo na uhakika nayo.
Haya, twende moja kwa moja kwenye mchezo wa leo. Yanga dhidi ya Simba ambao unapigwa huko mkoani Mwanza, na Yanga kuna wachezaji wao wawili walikuwa na utovu wa nidhamu wametimuliwa. Simba kwenu mnamkosa Morrison, mnamkosa Kapombe, mnamkosa Dilunga. Hivi una maoni gani kwenye mchezo wa leo kwamba mtashinda mbele ya Yanga?
Of course tutashinda kwa sababu Simba tuna kikosi kikubwa, kwa hiyo tuna uhakika tutashinda mechi ya leo. Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye unahisi kabisa mkimkosa katika mechi ya leo kwamba Simba leo mtakosa hatua ya kwenda kwenye fainali ya Azam Sports Federation? Na ni mchezaji gani ambao unaona kabisa hapa tukiwakosa usipopangwa na kocha hapa basi leo tumeisha? Mchezaji gani ambaye unaona kabisa hapa ni muhimu kuwepo kwenye kikosi?
Kwa mfano mimi naona mchezaji wa muhimu ambaye akikosekana kwenye mechi ya leo inaweza kawa tatizo ni Zimbwe Junior.
Mwingine?
Mwingine pale beki namba 5 ambaye ni Paul Inonga.
Haya, twende kwa upande wa Yanga. Mchezaji gani wa Yanga ambao wewe ukimwona kabisa hapa leo huyu jamaa akiwepo hapa kwenye kikosi cha Yanga basi anaweza akatusumbua au anaweza akatuzuia kabisa sisi kushinda katika mchezo wa leo?
Yaani mchezaji ambaye naona leo atatusumbua ni Mayele. Mayele ndo ambaye mchezaji leo akiwepo pale ndani kidogo atatupa shida.
Bwana asante sana.